Basi Mr. Dennis, mke wako mtarajiwa nayo furaha, na naona kuna parcels kadhaa pale, bila shaka ni za kwako. Karibu sana Kate.
Usiku wa leo nimemwandalia the love of my life small gift, lakini nitaomba yeye ndo aweze kuzifungua, alafu mimi nitatoa maelezo kidogo.
Naam.
Boksi letu la kwanza liko na sehemu ambako mimi nimekulia, maisha ambayo nimeishi na nilipolelewa. Binafsi nimekulia kwenye mazingira ya dini ya kumcha Mungu. Nimeishi kwenye mazingira ya kumtukuza Mungu na ninajivunia sana kwa hilo. Kwa hiyo kwa kuwa huyu ndo the man of my life, nimeona si haba kushare naye maisha ambayo mimi nimeyaishi kutoka kwa wazazi wangu mpaka kufikia ukubwani, mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo natumaini na yeye akiishi katika maisha haya atafika mbali sana, na kwa pamoja tutafika mbali sana. Zawadi yangu ya pili imenifunza katika kujali muda. Maisha yangu yote nimekuwa nikienda kwa wakati, nikijali muda, kwa maana nimefundishwa muda ni mali. Kwa hiyo mbele yenu niko hapa kumpa zawadi hii, the love of my life, na yeye aweze kutunza muda na athamini sana muda wa kurudi nyumbani. Lakini pia katika zawadi hii inatukumbusha kwamba kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo katika maisha yetu tunaenda kuishi, nitaomba mume wangu mtarajiwa aweze kuyajua hayo. Kutokana na hii saa kokote atakakovaa aweze kujua kwamba everything has its own time and day. Zawadi yangu ya tatu haina kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba katika maisha yetu ya ndoa tunaenda kuishi, kuna wakati tutakuwa na kitu, kuna wakati hatutakuwa na kitu. Lakini in all times tunatakiwa tumkumbuke Mungu, kwa maana yeye ndo mpaji wa kila kitu katika dunia hii. Zawadi zangu tatu hizi nimezigawa katika makundi matatu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
MC Kato Kisha baby.